Tena kwenye darasa letu la urembo. Leo niko na Deras. So leo naenda kuonyesha jinsi gani naenda kulitengeneza hili wigi langu. So sasa hizi ni joto sana and then mimi manywele marefu huwa siyapendi. So nachoenda kukifanya, nataka nitengeneze hii nywele ikawe nywele fupi. I hope mnanisikia warembo wangu, but nataka kawe kabob kafupi.
Nywele kama ambavyo unaiona ni wigi ambayo ni ndefu inchi kama 16. Mimi nataka ya kwanza nitaispray maji ili iweze kukua katika level nzuri, na pia nitaichana. So maji yatasaidia kufanya nywele yako unapoikata unapata usawa, okay? Then naichana kuifanya iwe imekaa vizuri, kisha nitabana kama ambavyo unaona hapo, nabana hizo nywele, nakata mistari, natenganisha, ambapo nitaenda kuzikata, nakata kidogo kidogo, sikati tu zote kwa mara moja kwa sababu tunataka kawe kabob kafupi. Kwa hiyo nitafanya kama layering fulani hivi wakati nakata nywele. So nakata hivyo na hakikisha pale huyo mdoli ndo nitajifanya kama ndio mimi nitakuwa, umeona pale nimeshika hapo kama kifundo and then nakata hapo, umeona eh? Lakini shingo ya mdoli ndo nimeitumia kama guidance, kama mwongozo. Hizo nilizokata kwa hali ya kawaida ni kwamba ukikata nywele unawaza, hey, hizi nywele nitazitupa, nitaharibu, na hii wig hii ni wig original. Kwa hiyo mimi sitaki kuharibu. Kwa hiyo umeona hivyo vinywele ambavyo nimekata hapo nitavitumia kujazilizia umo, kwa sababu pia itanisaidia kuongeza nini, ujazo. Kwa hiyo nitatumia kukata hivyo kidogo, nitafanya kama kukrochia kwenye nini, kwenye wigi langu. Nitaangalia sehemu ambazo lina nafasi, nitaweka hiyo rasta ambazo nimezikata ili tusitupe. Inauma sana kutupa nywele ambayo ni original just because unataka nywele fupi guys. Kwa hiyo hii ni tip nakupa, na wewe kama ulikuwa una mpango wa kukata wigi yako ndefu kama unawaza nitaharibu nywele, kwa hiyo huku naweka huku nakata kupunguza zilingane na zile za nyuma ambazo nimefanyaje, nilikuwa nimeshazikata. Kwa ili zikae nini, zikae level moja. Kwa hiyo naendelea na hiyo process kama hivyo, nimekata tena mstari and then nakata tena hapo, lakini kila ninapozidi kukata nahakikisha zile ambazo naenda kuzikata nazilinganisha na hizi ambazo tayari nimezikata and then ndo nakata. Kwa hiyo ukiona huko juu zitakuwa napata vifupi zaidi. Umeona hizo fupi kidogo zaidi ya zile. Kwa hiyo nitakuwa naendelea kuzicroch. Umeona humo nilikuwa na manafasi yamejaa, yamebaki makubwa. Kwa hiyo imenisaidia pia kupata wigi ambayo ina ujazo mzuri. Kwa hiyo naendelea kucroch kama hivyo mpaka niumalize huo mstari hapo, hiyo sehemu yote. Na uzuri ni kwamba kila ambapo nilikuwa nimekata ule mstari inatoshea, nywele zile ninazozikata zinatoshea kujaza pale kwenye mstari, na nahakikisha nimeziweka karibu karibu vizuri. Inanisaidia sana, imenisaidia kupata wigi ambayo ina ujazo, imejaa vizuri. Lakini ningekata tu na kuzitupa zile nywele za chini, kata tu na kuzitupa zile nywele za chini, ningepata ndio wigi fupi, lakini ingekuwa haijajaa vizuri, alafu pia ningekuwa nimepoteza nywele. Kwa hiyo hapa nimesave nywele na pia nimepata kawigi kazuri ambako kamejaa vizuri. Umeona hapo nimejaza sehemu karibu karibu, nimecroch na wigi unaona inakuwa inaenda na ujazo, pia inasaidia kupata texture nzuri, okay? Hapa mbele nilipofika mbele nimekata katikati kama mstari katikati, nimetenganisha upande huu na upande ule mwingine. Kwa hiyo nitakata kwa mwongozo huo, nitakata upande huu wa kulia, pia nitakuja nitakata upande ule mwingine kama hivyo. Inasaidia kunisaidia katika kuzilinganisha vizuri, umeone. Na hizo pia nitaendelea kuzijazia humo katikati, nitaitafuta sehemu ambazo natakiwa kuzijazia, nitazijazia. Hapa unaona kuna sehemu ambazo inaonekana ndefu, upande mmoja unaonekana kidogo ndefu, upande mmoja unaonekana fupi, lakini usijali. Huko mbele nitaenda nitarekebisha huko mbele, zitakuwa zote zinalingana vizuri, nitapata usawa ambao mimi nitaridhika nao. Kwa hiyo naendelea kukata and then vile nywele ambazo nimekata nitazicroch humo. Kwa hiyo umeona hapo, baada ya kumaliza kukata na kuzicroch zote humo ndani ya wigi, nakata sasa kurekebisha ili ziweze kulingana vizuri. Kwa hiyo hapo nachana ili pia ukichana inakusaidia pia kuangalia vinywele ambavyo vimezidi, na nilispray tena maji, unachana spray maji afu nachana vizuri, naangalia nywele ambazo zimezidi na zikata kama hivyo mpaka nitakaporidhika, na hakikisha haukati kiasi kwamba umekata too much, okay? Kwa hiyo mimi nakata vile vinywele na pia iweze kulingana, nikakae kabubu fulani. Na hii nilitumia muda mchache tu, tuseme labda lisali moja, sababu nilikuwa nahangaika nayo. Pia nikiweka, umeona nimeweka mkasi kwa hivyo, nakata kwa hivyo, hiyo inasaidia kutengeneza ncha nzuri. So yeah, naendelea nachana, naangalia, nachana kwa ndani huko kwa nje, nachana vizuri and then natoa vinywele Nakata nywele ambazo zimezidia vizuri kabisa ili nywele yangu iwe na usawa, iwe imekatika vizuri. Unaweza kaona hapo nikakata way ya pembeni kwa sababu hii ni lace front, ni ya closure ambayo ni pana, kwa hiyo naweza nikakata pembeni, nikakata katikati. Hapa nilikuwa nishatoka, nilikuwa nimechelewa kazini, so nikatoka nikasema hii showcasing nitaonyesha final results. Nilikuwa nimelivaa, niko hapo nasubiria basi niende zangu kazini. Wapenzi, you can see kanywele kamekaa vizuri, sijisikii joto. Asante kwa kuangalia hii video, tukutane video ijayo. Bye.